Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo Alubocho na Nyakirondalo MMMCS Sumarwa Koto Nshwalala, nikiwa na braza yangu kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii kutokea pande za Buffalo, New York. Mambo ni je braza?
Safi, labda habari za pande hizo ndugu yangu, uko poa?
Niko poa, huku tu ni tuna msiba kama unavyojua huku kwetu Des Moines, Iowa tuna msiba ule mama.
Oh, yeah. Okay, mama ambaye alituacha nani wiki iliyopita kwa ajali ya gari bana.
Ya, ya kwa ajali ya gari. So jana ndo nilienda shinda msibani na tarehe 26 ndo tutakwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele.
Yes, tutoe tu pole kwa familia kwa msiba huo wa kuachwa na mama. Pole sana kubwa sana kwa familia iliyoachwa.
Yeah, pole kwa familia, pole kwetu kwa sababu ni Mbondo na sisi ni Mabondo na ni Mkongomani, kwa hiyo ni msiba wetu sote.
Kweli kabisa.
Yeah, sawa. Didas, leo ningependa tuzungumzie kitu kimoja ambacho ningependa nijue mtazamo wako na mitazamo ya watazamaji wetu, watashusha comment baada ya kipindi chetu kumalizika. Didas, kitu mojawapo ambacho binadamu hana uwezo nacho na kiko nje ya uwezo wake, lazima ahitaji msaada.
Mhm.
Na aina ya misaada ni nyingi sana. Kuna msaada wa kifedha, kuna msaada wa kimawazo, kuna msaada wa sapoti, kumsaidia mtu kufanya kutoa hata kuhamisha vitu kwenye gari pia ni msaada. Lakini matarajio ya walio wengi kwenye kuomba msaada ni kukubaliwa kwenye ule uombaji wao wa misaada, ndo huwa wanatarajia kusaidiwa, lakini kiuhalisia sio hivyo, kwa sababu katika kuomba kitu kuna kuwaga na majibu mawili: kukubaliwa ombi lako au kukataliwa ombi lako. Sasa basi, niko na mfano ambao napenda nikuulizie wewe binafsi.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi uko hapo Buffalo unaharibikiwa na gari labda, na ukiangalia kwenye akaunti yako ni kama hakuna kitu
Yeah. Yeah.
hivi. Mtu wako wa kwanza kumwambia taarifa zako muhimu za shida za kufanikiwa huwa anakuwa ni nani kwenye lista ya watu wako muhimu kabisa, kiuhalisia kabisa?
Okay.
Unaweza ukaniambia watu watano wa muhimu, wa kwanza labda mpaka watano.
Oh yes. Okay, yes. Kwa upande wangu mimi kama mimi nikipata shida yoyote ile ambayo nahisi ni shida na ambayo inahitaji msaada, kuna rafiki yangu ambaye yupo Iowa, kuna mama yangu mzazi pia ambaye siishi naye hapa, na watatu kuna kijana fulani hapa ambaye na mazoea naye, sio kama rafiki, tuna mazoea ya kirafiki. Yeah, ni kijana ambaye kwa sababu ni mdogo kwangu, tunaishi kama brother yake, tunaishi hivyo yani.
Ndio.
So ndo watu watatu muhimu ambao kwa shida yote ile ambayo inaweza ikahitaji msaada na wanakuwa watu wa kwanza mimi kufikiria kwanza. Wacha kwanza nimcheki mtu fulani, labda anaweza aidha atanisaidia kimawazo au hata kifedha pia.
Ya, so ulisema huwezi ukafikisha watu watano au 10.
Yeah,
Unaweza ukawafikisha?
siwezi kwa mimi ya.
Hauwezi eh? Okay. Lakini ukiangalia simu yako uko na contact za watu wangapi?
Na zaidi hata ya namba 200.
Sasa hao wengine ni kina nani?
Ni wasalamu.
Sasa,
Just salamu. So ni kuna namba ambazo
ah.
kwanza hata salamu sivyo, yani ni namba tu ambayo labda mliwahi kukutana, aliwahi kukutafuta, uliwahi kumtafuta kwa uhitaji wa muda ule yani. Hakuna ile nisaidie namba za fulani namuulizia kitu fulani. Kuna hiyo unakuwa na namba yake na mnabaki mnawasiliana hivyo.
Ya, na hapa sizungumzii labda shida tu peke yake, nazungumzia Swala la furaha na raha, shida na kitu cha furaha.
So,
Kwa mfano wewe ulipataga mtoto wako watatu, mtu wa kwanza kumpa hiyo taarifa ya furaha alikuwa ni nani?
Na ni maza.
Maza. Sawa sawa. Turudie sasa kwenye pointi yetu ambapo mtu ukihitaji msaada kwenye mfano ambao nilikuwa nasema, unampigia huyo rafiki yako aiza Maza, aiza mtu ambaye unamwamini. Sasa endapo huyo mtu umemwomba msaada wa kifedha akakwambia sina, alafu ujua una uhitaji, kwa sababu usipofanya hivyo, asipokupa kuna hasara utaipitia, yaani kuna changamoto zaidi ya pale utaipitia. So endapo mtu anakuambia ahana na unamwamini kwenye lista ya watu wako ambao unawaamini yupo, lakini akakuambia ahana, kitu cha kwanza cha wewe kufanya ni nini? Aidha unaweza ukamwambia nini kwa hiyo moment, na ushamwelezea kabisa situation ambayo uko nayo.
Yes, kibinafsi mimi nina mitazamo miwili kwa sababu mimi kwa life ambayo nimekulia, nimeishi, sio mtu wa kutarajia jibu moja, sio mtu wa kutarajiwa yes au ndio.
Okay,
Naishi kwa engo zote mbili, yaani najua nikimuomba mtu ama nikimfikishia mtu taarifa aidha ya changamoto au aidha ya furaha, huwaga nategemea vitu viwili, ndio na hapana pia, kwa sababu ni vitu ambavyo navielewa kwa kibinafsi.
okay,
Yes, kwa mtu ambaye labda wa karibu kama nilivyosema, alafu kuna chochote kile ambacho labda tuangalie engo ya changamoto, ni changamoto kwangu, ninahitaji labda support ama msaada, alafu wao watu ambao nawaamini wasipolipokea lile jambo au yani yale matarajio yangu yakaenda tofauti, inategemeana na amenijibu namna gani. Kwa sababu gani? Hao watu cha kwanza ni watu ambao nawafahamu vizuri, yaani kwanza maisha yao na maongezi pia, yaani tunafahamiana vizuri. Sasa mtu kama huyo nikimpa changamoto yangu au shida ambayo labda imenitokea, alafu labda akashindwa kufanya vile, inategemea na naye hicho kipindi kakutaniwa vipi. Kama mimi nina uwezo wa kupata shida na yeye ana uwezo wa kupitia hizo hizo shida pia. Inategemea kwa nyakati hizo huyo mtu naye yuko vipi. Lakini ikiwa nyakati ambazo labda mimi navyomfahamu, labda najua yuko fresh, yuko fiti, hana shida, hana changamoto yoyote ile, alafu mimi na changamoto nampa taarifa, anaipokea kama kutokujali, hapo naweza nikachukia kibinadamu na kujiuliza maswali mengi sana. Kwa nini imekaa? Kwa nini hajanisapoti? Kwa nini yeye hajataka kunisaidia? Na wakati ninavyomfahamu mimi, kwa sababu ni mtu ambaye nafahamu ana nafasi hiyo ya kunisaidia. Lakini kama labda inatokea ameshindwa kunisaidia, ndio hivyo nimesema, je, naye kwa wakati huo yuko vipi? Amekutaniwa namna gani? Je, kwa wakati huo ye naye yuko vipi?
okay,
Ama kanijibu kitu gani? Kuna mtu unaweza ukamapproach au unaweza ukamwomba msaada, anavyokujibu direct, na wewe utaelewa tu mwamba naye kabanwa nini na nini, lakini kwa nia na lengo alikuwa na nia ya kufanya hivyo, unaona.
ndio,
Na kuna mtu mwingine unamuomba msaada, atakavyokujibu tu direct utapata majibu kwamba huyu jamaa amekataa au jamaa ana moyo wa kunisapoti namna hiyo, japokuwa labda mimi shida zangu waga namwambia, kumbe mwamba anaishi na mimi kinafiki, unaona, hana moyo kabisa.
ndio, ndio,
Kumbe kama ni rafiki, kama ni ndugu, kama ni familia, kama ni maza, wai maza yangu ameshindwa kunisapoti kwa hili, na wakati mimi nafahamu ana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa hapo mtu anakuwa anajiuliza mambo mengi na kibinadamu kabisa anakuwa anajenga nusu ya chuki na yule mtu, japokuwa utacheka naye lakini utachukia. Baada ya kuchukia, utakuwa unapata picha mbaya kwamba huyu mwamba, huyu ndugu ama maza labda hana upendo na mimi, mambo kama hayo, vitu hivyo viko hivyo.
ndio.
Huo ndo upande wangu, labda naweza nikasema hivyo.
Okay.
Ya, inategemea kama ulivyosema na upande wako. Sasa Didas, unajua kama pesa ni kitu muhimu sana, hiyo inaeleweka hiyo. Na kuna watu wengi tumewapoteza hapa duniani kwa maana ya walifariki kutokana na ukosefu wa pesa. Kwenye mahospitali walihitaji matibabu zaidi, aidha kuhamishwa kwenye hospitali kubwa, lakini uwezo wa kifamilia na wa kwao binafsi haukuwa vizuri, ikashindwa, familia ikashindwa kufanya hivyo na mtu akafariki. Kuna ukweli kuhusiana na hiki kitu ambacho nakiongea, brother?
Ya ukweli upo, ndio maana siku zote kuna kipindi chetu niliwahi kuzungumza. Tulikuwa tunaongelea mazingira ya kuishi Marekani na nini, nikawa nazungumza kwamba kuna maisha watu wanapitia, ila nilitoleaga mfano hata hapa Marekani. Kuna maisha watu wanapitia lakini wanajutia kuishi hapa. Ile ilikuwa na maana kubwa sana. Kwa maana yangu kwamba ni kwamba kuna nyakati maisha watu wanaoyaishi, unaweza ukawa unaumwa leo na ukakosa ule msaada ama ile pesa ya wewe kukufanya ununue hata hizo dawa ili upone huo ugonjwa unaokusumbua sasa hivi. Na ndio maana nilitoleaga mfano kwamba unaweza ukawa upo pia US, kila kitu kiko rahisi kupata, lakini kutokana na maisha ya uchumi ya fedha, kuna licha tu ya kuumwa, kuna vitu ambavyo labda una uhitaji navyo unashindwa kuviishi kutokana na nini? Na mazingira yako. Pesa ni ngumu kuonekana au kupatikana. Unaona, kwa sababu Marekani kuna mambo ya usafiri, kuna watu wanasota kukosa usafiri, ataendaje kazini?
Ndio.
Tena kwenye hiyo mada yako ya magonjwa, tutoe basi labda Marekani, kwa sababu Marekani ni rahisi sana, huwezi ukafa kisa hauna pesa, kwa sababu mfumo wa Marekani unaweza ukaenda ukatunziwa afu bili ikaja baadaye. Wanakutunza kwanza upone vizuri, hata miezi kama utalazwa, wanakutunza vizuri tu, alafu ukishapona ndio utajua utalipaje ile bili ambayo itakayokufuata. Lakini kwa mazingira ya nyumbani, kwa maana kwamba Afrika
Au mboko vile.
au mboko pale kwetu, mboko pale ni vigumu sana, kwa sababu mfumo wao uko hivi: kabla ya kukutunza wewe, toa kwanza pesa, sio eti bili itakufuata.
Eh bwana.
Yaani dokta sijui akupime achukue vipimo, inahitaji kwanza ulipie hela pale.
Na hiyo ya kulipa kabla ya kutunziwa ni hospitali ya serikali aiza ya mtu binafsi? Ah,
Hospitali zote kwa sababu za serikali miayusho tu, mambo kama hayo. Kwa hiyo kinyumbani nyumbani Afrika, kwa huo mfumo tunapoteza watu wengi, ukosefu wa matibabu na wapati matibabu kisa hela tu. Ya hiyo hilo lipo hivyo.
maskini. Sawa sawa. Kwenye vipindi vingi vilivyopita tulishaongea sana umuhimu wa hela na umuhimu wa kuweka akiba. Sasa Didas, nikiwa hapa hapa kwenye misaada hapa. Kwa mfano mtu ameshapata elimu yake ya kifedha Didas, ameweka hela yake kama 10,000 3,000 za dala ameweka pembeni kwa sababu na hizo hela amezitunza muda wa mwaka wote yote ili aanze sasa kufanya uwekezaji wake. Sasa kipindi cha kuweka uwekezaji kinafika, anapenda sasa awekeze kwenye biashara, aidha kwenye kitu chochote anapenda kile kenye anahisi atapata faida. Wewe Didas umeshaweka hiyo hela yako 3,000 5,000, ndo unataka sasa kujiandaa kuweka miguu yako kwenye biashara, unapata simu ya kwa hao watu wako watatu ambao uliwataja hapo, ambao unawapenda pia na unawathamini, ambao tuseme wako kule Afrika mfano au hata hapa anyway, wana hapa nikisema mfano wa hapa ndo gisi ulisema eti utatunzwa alafu utalipia baadaye. Uimanya tuongelee Afrika, aiza Mboka, aiza kule kwetu Baraka, Kibonjwa, sijui Katanga kule, rafiki yako au Didas, oh yeah, marafiki nini, wanapatwa na shida ya kiafya, lakini familia yao kule na wadau wengine wanaangalia kwenye mifuko hamna kitu.
Afrika hiyo.
Wana Kuna rafiki yetu Didas, na sasa hivi yuko anaonekana sana kwenye TV ya Didas. Tumuapproach, labda anaweza akatusaidia. Kule wanaombwa bili 3,000 ili atunzwe, aidha ahamishwe kwenye hospitali. Si unajua kule kwetu unaweza ukapelekwa Burundi, unaweza ukapelekwa Maweni, unaweza ukapelekwa kwenye ile hospitali ya Mwanza, Muhimbili, sijui nini ya.
Yeah.
Sasa wanakuvutia waya, brother, tumepatwa na shida na tunahitaji usaidizi wa pesa, na tumezunguka huko kote, tumekuja kugundua wewe ndo una moyo wa huruma, unaweza ukatusaidia. Na ili ndugu yetu taratibu zote mpaka za matibabu na kila kitu, tunaombwa 3,000 za dala, ambapo tuseme milioni 7 ya kule Tanzania au milioni ngapi ya Kongo, inategemea na wewe maeneo ambayo rafiki yako yupo. Sasa wewe hiyo 3,000 yani inaendana kabisa, utafikiria labda ulikuwa unawatafutia wao, maana wenyewe hawajapenda wapatwe na hiyo shida. Sasa umejikusanya kushana na maisha kisa hapa Marekani hapo, hiyo 3,000 ukaifanikiwa kuipata, si hiyo hiyo mwezi na siku ya kupenda kufanya sasa uwekezaji, hiyo taarifa inakuja. Swali kwako Didas, utapeleka pesa zako kwenye uwekezaji ili uiendeleze familia yako na uende upate uhuru wa kifedha? Maana ulistruggle, usha struggle sana na ukaamua kufanya uwekezaji, na taarifa ya rafiki yako ambayo labda mlisoma naye huko utotoni au jirani amepatwa na matatizo, wakagundua wewe ndio una msaada, unaweza ukawasaidia. Didas, utafanya nini kwenye situation? Masuala ya misaada hii Didas.
Yeah, yes, upande wa misaada huo. Mimi nina mitazamo tofauti. Pointi ya kwanza upande wangu, naweza nikazungumzia kuhusiana na kwanza huyo ambao umesema labda ni rafiki yangu, kwa sababu rafiki hauji kwa siku moja, ni mtu ambaye una muda naye mrefu sana. Cha kwanza ambacho nitaangalia mimi naye tuko vipi, kwa maana kwamba licha ya urafiki waga tunafanyana nini, yaani urafiki wetu uko namna gani yani, kwa sababu kuna ile mtu anaweza akawa rafiki yako akawa anakufaidi wewe, alafu yeye akawa kama yani yupo yupo tu, yani wewe ndo mzigo, yani wewe umfaidishe,
Okay. Okay. Kitaalamu, sorry, kitaalamu hao wanaitwa watakers. Wenyewe wanachukua muda wako, wanachukua rasilimali zako.
anachukua muda wako tu.
Okay, nakupata sana.
Aha. Yeah. Kwanza naweza nikaangalia kwenye hiyo situation, huyu rafiki yangu mimi naye tuko namna ipi, namna gani? Nishaweka pesa yangu hapo kwa ajili ya uwekezaji, naye kapata hayo matatizo. Mimi naye tuko vipi? Tuna ule urafiki labda yetu, kwa sababu labda yuko Afrika, yetu ndo ananitegemea kwa kila kitu, ama uwaga tuko marafiki, ye kuna faida pia na ananisapotigi japokuwa yuko Afrika, situation ni nyingi, ama hata na mimi kuna moment waga na msupport. Kwanza nitaliangalia hilo. Akiwa rafiki anateka advantage tu kwangu, nitafanya mitikasi yangu, ila ambacho naweza nikawashauri kwamba si familia ipo na jamaa kazaliwa na familia, angalao tugusie kwenye familia wafanye michango, na kama ni ngumu kwa sababu ya muda, labda mkubali ni wakope hiyo hela, alafu mtairejesha kwa muda fulani. Akiwa ni rafiki wa ule anatake advantage tu kwangu, unaona.
Okay.
Lakini akiwa ni rafiki ambaye tunakuwa tunafahana kwenye raha na shida, naweza nikatoa hiyo hela tu ikamsaidia, kwa sababu kuliko kupoteza labda mtu ama rafiki yangu ambaye labda huwaga ananifaa kwenye moment fulani na mimi namfaa hivyo, kwa sababu rafiki sio tu wa siku moja, ni wa muda mrefu.
Mtu.
Naweza nikamsapoti kwa sababu hela bado tu zinatafutwa na nitazitafuta tena, unaona, au tena tutatafuta wote, kwa sababu si rafiki, yani ni kitu kimoja.
Okay.
Wanasikia
Mtatafuta wote, yeye iko Mboko huko Marekani, mtatafuta wote.
hamna, labda kuna uwekezaji ambao anaosimamia labda Au kama kuna kitu naweza nikamwambia, oya, pambane hichi kitu ili kipige hatua kitupe faida.
Tutalipana, tutalipana fadhila. Okay.
Pia naye anakuwa na nafasi kwenye ule utafutaji. Hicho ndo nataka maanisha.
Ndio.
Lakini akiwa tu wa advantage, mimi nimsaidie, mimi nimsupport kwa hela yangu ambayo labda nilikuwa nishaiwekea malengo, nitamwambia tu sina hela, sina msaada. Ya mengine yote tumwachie Mungu atusaidie, amsaidie afya na atapona. Aidha, kama kuna uwezekano wakopwe hiyo hela, watairejesha kwa muda fulani, kwa sababu familia zipo, wana familia na mambo kama haya. Hii kama ni rafiki yangu kabisa, ama namsaidia tu, namsaidia tu.
Unamsaidia alafu tena unachukua wengine mwaka kufikisha hiyo tatu.
No, ya nachukua tena wengine muda wa kufikisha hivyo.
Haina shida. Kuna kasumba nishawahi kuisisikia sehemu tofauti tofauti hapa Marekani kwenye vilio, washikaji nini.
Yeah,
Wanasema moja kati ya kitu ambacho kinawafanya wasipige hatua huku Marekani, Australia, Canada ni kusaidia sana, wanaombwa sana misaada kule. Sasa utakuta huyo anamuomba juu we kule tumeacha wajirani, wa ndugu, marafiki, baba, wazazi nini. So utakuta we mtu mmoja unaombwa na watu 10 na wote wana imani uwasaidie, wanapenda uwasaidie. Unakuta saa uko na huo moyo wa huruma na angalau kutuela hela tupo tupo. Sasa hiyo ni kila wiki huko unapata list, unapata list ya usaidizi ya usaidizi ya usaidizi. Huku binafsi unashindwa kufanya mambo yako binafsi. Hili likoje brother? Ni kweli eti kuna watu hawafanyi mafanikio, hawafanikiwi huku Marekani na hizo nchi hizi zingine nchi za ughaibuni kutokana na kusaidia sana? Kingine Didas,
yeah.
wewe hapo kazini kwenye huko unafanya kazi, okay? Ukipata matatizo, hiyo kampuni yako inakuwaga na msaada gani kwenye matatizo yako? Kwa mfano unaharibikiwa na gari, kwa mfano kiato chako kinatoboka, hainaga msaada eh?
Hainaga msaada. Yeah,
Sasa sawa, niko na experience na hivi vitu, niko serious kwenye hili. Endapo uko na kampuni yako kule, kwa sababu kule sisi tuna makampuni, watu wengi wanafanya biashara kule, kwa mfano Mo Dewji na wengine na wengine.
yeah, yeah.
Wewe mfanyakazi wako akipata matatizo kwao, unahusikaje kwenye kumsaidia hiyo swala? Maana hapa ni masuala ya misaada Didas, hahusiki.
Hausiki, hausiki, hausiki wewe.
Amefisha mama yake amelazwa, wewe unampa mshahara,
Mm.
lakini amepatwa na shida na kulilia, wewe ndo bosi wake, wewe ndo unamwajiri, anahitaji msaada wa ziada ukiachana na ule mshahara wake. Kwa sababu huku tunapataka matatizo, hakuna kampani yenye inakuwaga inasaidiana, labda kifo tu we na we ufe, lakini eti umefisha bibi, umefisha babu, sijui nini, utalamba lolo.
Alafu tena ukichelewa sana hawakupi hata hela, wanakukata masaa. Kwa kifupi ni hivyo kwenye hiyo pointi, mfanyakazi kuomba support sijui kwa mwenye kampuni kutokana na matatizo aliyoyapitia, huo ni mfumo tu wa Kiafrika.
Ndiyo Didas. Okay.
Unaona, huo ni mfumo tu wa kimaisha yetu, yani ni vitu vingine ni ngumu kuvikwepa yani. Unaona, yani imekaa hivyo yani maisha yetu ya Kiafrika tupo hivyo, lakini sio shurti na sio lazima, kwa sababu wewe kama unamlipa mshahara wake na una uhakika kila mwezi anapata mshahara, na ye vile yeye ndo anajua kwa huu mshahara wangu pia kuna kipindi cha matatizo na nini na nini, kwa hiyo inatakiwa ndio ile yote vile nyumbani sana, asilimia kubwa watu tupo nyumbani tunaishiishi tu, siku zinaenda, lakini ndio ile unachokipata unashindwa kukipigia mahesabu kwamba hii kinaweza kikanisaidia kwenye matatizo mbalimbali mengine yakitokea. Kwa Afrika tuko watu ambao kitu cha kwanza tukipata matatizo tunawazaga kwanza kuliko kujisaidia, tunawazaga mtu mwingine kutusaidia. Unaona, Afrika nzima yani tupo hivyo. Ndio maana kwenye familia yetu mmoja akifanikiwa, wengi wanatamani wahamie pale kwake, kwa sababu gani? Ya kusaidiwa. Unaona, kwa hiyo kiafrika, Afrika mioyo yetu yani tumeumbwa hivyo.
Okay.
Tukipata matatizo, kitu cha kwanza ambacho tunawaza, mtu fulani anisaidie. Yaani hiyo yote inachangiwa na umaskini. Asilimia yetu wengi wetu tuko wa maskini, hatujui tunapataje hela yani.
Ndio maana utakuta vijijini, miji yetu, wengi bado tuko maskini sana, yaani wengi tunalala njaa nini na nini.
Ndio.
Kwa watu washukuru kuja maskani.
Sawa sawa Didas, mi naendelea kushukuru sana kwa huo mtazamo wako. Sasa swali lingine Didas, endapo wewe unaombwa msaada na huna uwezo wa kusaidia, kuna namna wewe unasikia aibu kusema hauna kitu?
Yeah. Kwa mimi siwezi nikasikia aibu kusema kwamba kama sina sina. Unaona, ogopa sana mtu ule ambaye anajifanya mwema. Toka. Get out of here. Ogopa sana mtu yule ambaye anaficha, yani anaficha nini, anataka aonekane mwema na wakati hana nafasi ama hana uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa sababu gani? Inakuwa unajiweka wema ambao labda kuliko tu kuishi kwenye ukweli wako unaweza kukakusaidia, kwa sababu watu waelewe kwamba mwamba hana kweli, hana. Lakini ukisema no, ningefanya hivyo, ningefanya hivyo, hii inakuwa inajenga picha mbaya kwa watu kwanza. Sasa ungefanya hivyo, kwa nini hukufanya? Unashindwa tu kusema hapana, sina ama nimebanwa. Ikiwa watu wanaishi kwa watu watakuchukulia tu huyu mwamba anaga moyo wa kufanya hivyo, kwa sababu hakuwagi muwazi.
Okay.
Unakuwa unadanganya kwamba no, ningesaidia lakini sasa hivi
Na pia inaweza ikakukosesha uhuru.
inaukosesha uhuru kwanza, unakuwa unaishi bila amani, yani unaishi haupo free.
Yeah.
Unaona shida tena nyingine itatokea kesho tena, watakuja kwa sababu hawajui kama uko ama hauna.
Alafu tena Didas, yeah. Yeah.
Unaona?
Alafu tena Didas, kuna watu kama ulivyosema ni wanafiki ambao wanajifanya wanacho ili waonekane ni wema.
Yeah,
Wanajifanya kwenye macho ya kawaida wanajifanya wamesaidia.
yeah,
Unanipata Didas, wamesaidia, lakini huku behind hawa watu bwana, kila siku simu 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 kila siku ya ni mara ngapi nishakusaidia wewe mambo nini kila siku, lakini huyo jamaa mkiongea naye wa huko, bwana, maisha ni kusaidiana bwana, ni kusaidia, it's okay, si tutasaidiana kwa hali na mali tu, lakini huku nyuma pazia toka unajua gisi niko nahangaika mkampani huku masaa 12 napigwa na baridi mikono, unajua kwa niko zarefuta.
yeah, yeah, yeah. Sasa kiwa umoja. Yeah,
Kwa hiyo kwenye kasumba kama hiyo hivyo, mambo ni mengi Didas.
okay. Ya ndo hivyo, so ndo, mambo ndo yalivyo.
Yeah. So
Kwa hiyo bora watu wao wanaishi kwenye ukweli na uwazi, kwa sababu kama hauna sema hauna, kwa sababu yeye itakusaidia watu kukuelewa kuliko kuigiziana.
yeah.
Ndo ule unafiki, yaani unafiki ni mwingi kwa watu sasa, hawataki kuwa wakweli na wawazi. Hiyo ndo shida.
Sawa Didas. So la kumalizia, twende tufunge kipindi kama una la kumalizia kwenye hii mada ya misaidizo, usaidiwe usaidiane.
So, la kumalizia, watu hao wawazi. Haya maisha, kila mtu ana shida.
Okay.
Ndio maana ile ni inaimbiwaga hata tajiri mwenye mabilioni ana shida pia, anapitia shida zake, makampuni zinafeli, mitikasi zinafeli.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa
Eh,
kuna watu kweli wanaweza wakawa na mioyo ya kusaidia, lakini kutokana na hali ya kiuchumi yaani uchumi wao, maisha yao ni ngumu kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa wanaomba misaada pia, wao wanawaelewa watu, kwa sababu anayeomba misaada asitegemee tu kukubaliwa ama kupewa.
ndio. Okay.
Sisi anapitia kipindi cha mahangaiko, na ndo mwingine pia anaweza akapitia hicho kipindi. Kwa hiyo akihitaji msaada, akisaidiwa ashukuru Mungu kwa sababu ule aliomba msaada amekutaniwa na uwezo.
Ndio.
Lakini akisema hapana, mazingira ni mabaya, sina chochote, lazima aelewe, kwa sababu hata ule naye ni binadamu kama mimi, pia naye anaweza kawa na kipindi kigumu kama cha kwangu. Kwa hiyo sio kujengeana chuki, kusemana vibaya kwa sababu ya kusaidiwa leo, kwa sababu shida tunaishi nazo.
Naam.
Leo utapata shida leo, utasaidiwa, kesho utapata nyingine, utahitaji bado kusaidiwa. Hata yule naye uliyemwomba msaada pia tena atakuhitaji na wewe umsaidie. Kwa hiyo maisha hapo hivyo, yani mzunguko mwanangu.